Baba nifungulie niolewe jamani. Baba, ninapoenda leo Pasiasi humo njiani, naomba unikutanishe naye. Kijana mmoja, sijui kwa nini sasa na ushuhuda sio ya nini. Kijana mmoja akiwa kanisani mwaminifu, mwimbaji safi, kaja kabinti, Bwana asifiwe, namshukuru Mungu, nimetoka Dodoma, nilikuwa naishi kule, nimeokoka. Kwa sasa nimehamia hapa maeneo haya ya huku huku, sijui ni wapi, hata nimejisikia tu moyoni nije niwatembelee, na kwa kweli nimebarikiwa sana na ibada yenu. Kumbe kamebarikiwa na jinsi ulivyokuwa unarudi hapa. Kanashindwa tu kusema hivi, nimebarikiwa sana na Edwin. Kakaanza kuwa na bidii kanisani, ana bidii kanisani. Kijana akajikuta nding, uchumba chumba uchumba. Wadada, hata mkako unapotaka kuoa, jitahidi ufike kwao kabla hamjaendelea na mambo mengi. Omba ruhusa kwa baba hapa, kiwezekana muende hata na kijana ukajue kwao. Ukifika kwao unaweza kupata pia kaa picha. Watu mnataka tu mkutane makoroboi na ishu zote ziishie makoroboi. Mimi mke wangu huyu hapa ni shahidi. Tulipochumbiana tulikaa miaka 3 kwenye uchumba, ijapo na mimi mamizimu kumbe alikuwa hataki nioe. Miaka 3 nazitafuta hela, kwani zinapatikana? Ikabidi nimwambie, lakini mke wangu njoo, mimi niko da. Nikafunga safari mpaka Magu, nikamwambia nawe toka huko Kenya tukutane Magu. Akaja Magu, kamwambia hapa ndio kwa mama mkubwa. Baada ya hapo nikamwonyesha huyu ndio bibi yangu, wakati ule bibi yangu alikuwa hajafariki, huyu ndio mama yangu, huyu ndio nini. Akawa nikampandisha na mlima ule wa Magu kule, tukaenda huko, kaambia huku ukaione Magu vizuri, ndio Magu.
Mm. Mm. Mm.
Nikamuuliza bado tuko pamoja? He, tuko pamoja. Amepaona kwetu, ameona ndugu, sio yani sijui watu, sijui mnataka, mbona mnataka mambo marahisi? Nenda kwao
Amina.
Fika kwao.
Amina.
Unaweza ukashangaa jamaa linapiga pamba, kumbe pamba zenyewe huwa linaazima rafiki yake, halina pamba hata.
Amina.
Wewe unakutana nalo tu, huwa yani pamba huwa linaazima. Likishamaliza kuongea na wewe linarudisha pamba. Ndio maana angalia kwenye kila kukutana waga anakwambiaga nisubiri kwa muda mrefu. Kwa nini? Anajipanga. Nenda kwao,
Amina.
mwambie mzee, nimepata kijana ananiongelesha eti I love you, I love you. Mzee, nataka nifike kwao kwanza. Kwa nini tusiwe majasiri?
Amina. Amina.
Tuwe majasiri. Nenda fika kwao, ona mama mkwe anakupokeaje? Je, ana smile ya hivi karibu, au ana smile ya karibu, au ana smile ya karibu? Unaelewa kwa unapata picha. Sasa watu mnatuletea kesi, baba niombee, mama mkwe ananichukia. Ungemuona mwanzo ungejua hiyo kitu ipo.
Yeah.
Na kwani ni lazima uolewe kwenye hiyo familia?
Ah, zipo.
Hamna familia zingine? Unajua, ngoja nikwambie, hii ni bahati. Huyu kijana ni kama, unajua ni kama mtu aliyeokota embe kwenye mkuyu. Wewe siku za leo wanaume wachache. Kumbe hata sio kamempulizia. Wakana kesha getoni kwake Kana kupulizia na ushika moyo wake na ushika kila nitakachomwambia aseme ndio baba. Namwendea kwenye ndoto, namwendea kwenye ndoto Aniote, navaa mavazi ya suti ya blue, ile ile rangi anayopenda.
Aniote.
Hala, nimekuota. Tumefunga harusi, ulikuwa umevaa vazi ya blue. Yaani baby, hiyo ndio rangi ya harusi. Naomba tutoe gharama kwenye mambo serious.
Amina.
Sio watu wa rahisi rahisi.
Amina.
Mambo rahisi rahisi yanaumiza.
Amina.
Mchungaji, ameni zimekata.
Kuna mahali sindano imeingia.
Eh?
Kuna mahali sindano imeingia.
Ulisema kwamba nitarudi tena?
Utarudi.
Sidhani.
Kwa hiyo hizo amina
Kwa dalili hizi. Yaani mchungaji najitahidi, najaribu kuwajikaza hivi lakini napindisha wananikaza. Yaani kuna mwingine ananifanyia hivi. Lakini ngoja nimalizie tu masaa yaliyobaki. Sasa hawa mizimu sasa wanatumia Ashera. Nataka nitumie nusu saa sasa kuanzia sasa, alafu tuende tuombe.
Amina.
Wanatumia Ashera ya miti kama nilivyokufundisha jana. Dawa za kienyeji zote ziko kwenye kundi la Ashera. Tunapozitumia dawa za kienyeji huwa zimebeba roho, huwa zimebeba madhabahu. Na nikakwambia nyie wengi ambao mlienda kwa waganga wa kienyeji, ulimwengu wa kiroho unaonekanaga poli, ila ni poli linalotembea. Maana ulipoenda Kasulu ukapewa, ukaona hapana.